Wazazi wao.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila siku nawafundisha watu wa Mungu, nasema baba amezaa watoto 6, lakini baba huko aliko analala na njaa, watoto wanakula chips na mayai mjini, watoto wanaenjoy maisha mjini, wazazi wanakufa na njaa, hawana hata kiberiti kijijini. Hapa napo ni kijijini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani bibi yuko hapa, ana wajukuu, ana vitukuu, ana watoto wamezaa, lakini watoto walipoenda mjini wamesahau mama yake, wamesahau bibi yake. Wapenzi, kama Mungu alitupenda hivi, imetupasa na sisi kupendana.
Amen.
Wapende wazazi wako.
Amen.
Mpende mama yako, mpende baba yako. Nafasi ulio nayo usingekuwa nayo kama mama angeamua kukutoa siku alipokubeba mimba. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imetupasa kupendana. Kama Mungu alitupenda hivi, lazima na sisi tupendane. Usiwe na chuki na mtu. Akikukwaza mtu, naye ni mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni wanadamu. Unaweza ukafanya jambo ukazani unafanya vizuri, kumbe ni kwazo kwa mwingine.
Amen.
Tusameane. Msamehe tu mume wako. Msamehe tu. Wako watoto. Nikakutana na binti mmoja ana uchungu kwenye moyo. Mi baba, yani matatizo niliyo nayo chanzo ni baba. Msamehe tu baba yako, naye ni mwanadamu. Sio Mungu yule, ni mwanadamu. Imekuwa kwaje? Anasema mimi sikusoma, baba hakunisomesha. Mimi nimekosa hiki, baba hakunipa. Nikamwambia sasa sikiliza, leo unamlaumu baba yako, kesho utakuwa mama wewe. Leo unaona tatizo ni mama, kesho utakuwa mama wewe. Msamehe tu mama yako, msamehe tu baba yako, msamehe tu jirani yako, tusameheane ili tuishi kwa amani. Anasema hivi, kama Mungu alitupenda hivi, imetupasa na sisi kupendana.
Amen.
Pende jirani yako.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mtumikie jirani yako. Yuko mtu anaona kero hata kumtumikia mume wake aliyemuoa. Anaona kero hata kumtumikia mke wake. Yuko mtoto anaona shida hata kuwatumikia wazazi waliomzaa. Kama kweli tunalijua pendo, lazima tutumike, lazima tutoe muda wetu kwa ajili ya wazazi wetu, kwa ajili ya ndugu zetu, kwa ajili ya kazi ya Mungu. Nisaidie kusoma Ezekiel 22:30 nimalize. Ezekiel sura ya 22 mstari wa 30 na 31.
Amen. Tasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Kitabu cha Ezekiel sura ya 22 kuanzia ule mstari wa 30 mpaka 31. Biblia inasema, nami nikatafuta mtu miongoni mwao,
Nami nikatafuta mtu miongoni mwao
atakayelitengeneza boma
atakaye litengeneza boma
na kusimama mbele zangu
na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu.
mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu akaja Iyawaya, Mungu akaja Majengo, Mungu akaja Mbeya, akaja Tanzania. Biblia inasema akaanza kutafuta mtu Iyawaya, akaanza kutafuta mtu Majengo ambaye atasimama mahali palipobomoka. Nasema kipimo cha upendo ni pale watu wanapotumika. Mungu akaanza kutafuta mtu ambaye ataenda kwenye familia yao. Ziko familia ambazo zimebomoka. Dada mmoja akaja, ana kazi, mtumishi, mimi nakufa, mimi nakufa. Nikamwambia umejuaje kama unakufa? Mbona ni mzima kabisa hata uumwi, umejuaje? Akasema kwetu tumezaliwa 7, lakini wanakufa, wameshakufa 3. Na anaanza mzaliwa wa kwanza, anafuata wa pili, anafuata wa tatu. Hawa watatu wote hawa mimi ndo nafuatia sasa, mimi ndo wanne. Alafu wote wanakufa na kichwa, wanalia kichwa, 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 wanakufa. Mwezi uliopita kaka yangu alikuwa mwalimu wa sekondari, amelia kichwa, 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 amekufa. Kwa hiyo nafuatia mimi. Ziko familia ambazo zimebomolewa na laana. Ziko familia ambazo hawezi kuoa, hawezi kuolewa, hawezi kusoma, hawezi kusomesha, hawezi kufanya biashara. Hizo familia zipo, hizo jamii zipo.
Ukitaka kujenga nyumba, watu wote wanakuangalia. Hiyo nyumba hiyo tutaona kama ataikaa hiyo nyumba. Anayekuonea wivu ni baba yako aliyekuzaa, anayekuonea wivu ni bibi yako. Nafanya huduma za maombezi, huwa unaombea watu, mapepo yaliyowafunga asilimia zaidi ya 90 yanatumwa na ndugu zao. Huyu ni bibi yake. Binti mmoja tulikuwa tunaomba naye, nikashangaa tu mdomo umebaki tu, haufuniki mdomo. Kabla mdomo haujang'ang'ania, alikuwa anasema mimi ni bibi yake, mnataka kufanya nini na mjukuu wangu? Bibi mtu anatesa mjukuu. Maisha mengi, shida nyingi, matatizo mengi yanatokea kwenye familia. Ziko familia ambazo ukisema unafanikiwa, wanaokuharibu ni ndugu zako mwenyewe, wala sio watu baki, sio watu wa mbali, wala sio wachawi watoki mbali. Hapo hapo unapokaa, ukijenga tu nyumba, jirani yako ndo anaanza kusema siku hizi hatuongei toka jenge yako kanyumba, kwani nako ni kanyumba basi, kanyumba ka vyumba viwili ndo hatuongei. Wivu, chuki. Sasa familia ilipoharibiwa, wengine ni magonjwa, wengine ni laana, wengine ni akili tu zinavurugika. Mungu alipoona yale mateso, akaja kutafuta mtu kwenye hiyo familia. Anasema nami nikatafuta mtu katikati yao. Alipoona zile laana akasema hii familia ya hawa watu ili iwe salama, lazima nipate mtu katika hii familia ambaye atasimama katika hii familia iliyobomoka, imebomolewa na magonjwa, imebomolewa na laana, imebomolewa na ajali, imebomolewa na mauti. Nani ambaye atasimama akasema? Mungu anasema nami nikatafuta mtu katikati yao. Sikiliza nikufundishe kitu. Mungu akitaka kuirejesha familia yenu, anatafuta mtu kwenye familia yenu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akitaka kusimamisha majengo, anatafuta mtu majengo. Wengine tunakuja majengo, tunapaza sauti, hatutaisimamisha hii majengo. Sisi tumetumwa na Yesu ili Yesu ajipatie mtu ambaye tukiondoka hapa atasimama. Naweza nikaja kanisani kwa mchungaji Maria, naweza nikaenda kanisani kwa mchungaji hapa, nikafanya semina ya siku 5. Lengo sio mimi niliimarishe lile kanisa. Mungu anataka ainue mtu kupitia ile semina, ainue mtu ambaye atalisimamisha lile kanisa nikiondoka.
Amen.
Ili Bwana afanye jambo lazima apate mtu. Alivyotaka kuwatoa Israeli Misri, alienda kumtafuta Musa aliyekuwa Midiani, hakuwa Misri. Mungu akikosa mtu majengo, inabidi alete mtu kutoka mbali aje akae majengo. Ndio maana wanakuja wachungaji ambao sio wa majengo, wanakuja wainjilisti ambao sio wa majengo, wanakuja walimu ambao hawajazaliwa hapa, hawajalelewa hapa. Lengo sio waje wakae hapa, lengo ainuke mtu wa majengo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Anasema nami nikatafuta mtu katikati yao. Maana yake magonjwa yalipoinuka, Mungu anataka mtu katikati yenu. Mungu anataka mtu kwenye ile familia. Anasema tuweke mkutano kwa muda wa siku 6, ili tukimaliza siku 6 Bwana akuinue wewe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana akusimamishe wewe. Na watu watasema kwenye familia mzee fulani ni huyu tu, ni huyu tu. Wengine wote walivurugika, wengine wote walishindwa, huyu tu ndiye aliyesimama. Alafu anaposimama huyu anainua na wenzake, anasimamisha na wenzake. Nami nikatafuta mtu katikati yao. Hata jioni ya leo Mungu anatafuta mtu ambaye atamtumikia, mtu ambaye atasema kuanzia leo na ujana wangu na ubinti wangu na umama wangu na ubaba wangu nitamtumikia Yesu.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Zamu ya kwenda kama nimeteguka miguu imeisha. Sasa hivi ni zamu ya kwenda nimenyoka. Zamu ya kusema oya msera fresh imeisha. Ni zamu ya kusema Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Unajua wakati fulani unaweza ukawa unatembea kama umeteguka miguu hivi, unaona wewe ndo brazameni wa mtaa, lakini sasa mabrazameni ndo wanategukaga miguu.
Unaweza kuwa unatembea unapepesuka hivi, unasema wewe ndo mzee wa mtaa. Kaja baba mmoja kanisani, anajitambulisha pale kanisani, anasema nimeona niwatembelee kanisani leo, mimi ni miongoni mwa wazee katika huu mtaa, naona mnampenda Mungu kidogo. Sawa. Wako watu wanahisi ya kwamba kuwa kwenye hadhi fulani huo, hayo ndio maisha. Hayo sio maisha, huo ni uangamifu wa maisha yako.
Amen.
Ule usera ulionao, ule usistadu ulionao. Jana nimesema hapa, dada mmoja anaambiwa habari za Yesu, anasema angalia hii shape, angalia hii ndio ya kusema Bwana Yesu asifiwe. Hii angalia vizuri. Vile ambavyo unajiona wewe ni mzuri, ni misi wa Iyawaya, ni misi wa majengo, hautaenda mbali, hautadumu sana. Tuko salama ndani ya Yesu. Tukitoka tu nje ya Yesu, ukimwi unatumaliza.
Amen.
Tukitoka tu nje ya Yesu, wachawi wanatumaliza.
Amen.
Biblia inasema nami nikatafuta mtu katikati yao. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Pombe ambazo unatumia zitakuua tu kabla wakati wako. Wala hautaishi sana na hizo pombe, wala hautaishi sana na huo uni ulionao, hautadumu sana, hautaendelea sana. Wanaoendelea, Biblia inasema kumcha Bwana kunaongeza siku za mtu, miaka yao wasio haki itaongeza. Anasema bali miaka yao wasio haki itaondolewa. Tukimcha Bwana siku zetu za kuishi zinaongezeka.
Amen.
Tuko salama ndani ya Yesu. Lakini Yesu Kristo ili aingie kwenye familia yenu lazima apate mtu, lazima ajipatie mtu kwenye familia yenu. Akipata kaka, akipata dada, amepata mpenyezo, amepata mwombezi wa wazazi wako, amepata mwombezi wa ndugu zako, amepata mwombezi wa mtaa, amepata mwombezi wa kijiji, amepata mwombezi wa taifa.
Amen.
Anasema nami nikatafuta mtu katikati yao ili aweze, ambaye atajua pendo la Mungu aje amtumikie Mungu. Ambaye atajua pendo aje amtumikie Mungu. Watu wa Iyawaya mnahitaji kujua pendo la Mungu.
Amen.
Zaidi ya dini mnazosali, zaidi ya vyeo mlivyo navyo, zaidi ya madhehebu mlio nayo, mnahitaji kulijua pendo la Mungu kwenye maisha yenu.
Amen.
Ya kwamba Mungu ni pendo, ya kwamba Yesu Kristo alitupenda akaona kule kuwa sawa na Mungu sio kitu cha kushikamana nacho, akaacha vyote akaja akakaa na sisi duniani.
Amen.
Jana nikasema alikuwa mwanadamu akajibadilisha kuwa siafu, akajiunga kwenye msafara wa siafu. Mwanadamu akageuka kuwa siafu ili iweje? Ili ajipatie mtu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nami nikatafuta mtu katikati yao. Hizi sauti ninazopaza, hizi sauti zinakosikiwa ni Mungu yuko busy anatafuta mtu.
Amen.
Mtu tu hajaelewa. Yaani mtu anahisi ya kwamba tunasubiri baada ya siku 6 tuseme tunambariki Bwana tumemaliza. Baada ya siku 6, baada ya siku moja Yesu akupate, Yesu anipate, Yesu ajipatie mtu kwenye familia yenu.
Amen.
Mwombezi wa familia yenu.
Amen.
Nani atawaombea? Nani atawafundisha ndugu zako neno? Nani atawalea ndugu zako kwenye maadili ya kimungu? Nani? Nani atasimama Iyawaya? Mahali ambapo pamebomolewa na mila na desturi. Kuna sehemu tunaenda kuanzisha huduma, unakuta ni mila tu na desturi, unakuta ni waganga tu wa kienyeji, unakuta ni vinavyoendelea pale ni ibada za miungu tu. Nani atasimama pale akomeshe ibada za miungu? Nani atasimama Majengo alete ibada halisi Majengo? Nani atasimama hapa arudishe ibada ya kweli? Watu wainue mikono iliyotakata, watu wamuombe Mungu kwa roho na kweli, watu waabudu katika roho, zaidi ya kusema mimi ni mlokole, mimi ni Mpentekoste. Watu waabudu katika roho. Nani ambaye atasimama na kusimamisha ufalme wa Mungu hapa? Mungu anatafuta mtu ambaye atamtumikia, ambaye ataonyesha upendo wake kwa kutumika, ambaye atasema kama Yesu Kristo ulinipenda hivi na mimi nitakutumikia. Nitatoa pesa zangu, nitatoa muda wangu, nitatoa mali zangu na vitu vyangu, nitatoa kwa ajili yako. Ujana nilio nao kuanzia leo ni mali ya Yesu.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Huu mwili kuanzia leo ni hekalu la Mungu. Roho wa Mungu anakaa ndani Yangu. Kuanzia leo pombe basi, kuanzia leo uzinzi basi, kuanzia leo uasherati basi, kuanzia leo chale hazitapita kwenye huu mwili. Kuanzia leo ni jina la Yesu, nikienda mbele kwa jina la Yesu, nikienda kushoto kwa jina la Yesu, nikienda kulia kwa jina la Yesu, nikiinama kwa jina la Yesu. Hapo ndipo utakuwa salama.
Amen.
Usalama wetu uko ndani ya Yesu.
Amen.
Ndani yake sisi tunaishi, ndani yake sisi tunakwenda. Leo ukienda makaburini, ukisoma vile vibao, alizaliwa mwaka gani, tarehe ngapi, alikufa mwaka gani, asilimia kubwa ni vijana, vijana kama wewe unayenisikiliza hapa. Asilimia kubwa wanaokufa na miaka 60 leo wanahesabika. Wengi wanakufa kabla ya muda wao. Miaka 25, miaka 30, miaka 40, miaka 50 ameondoka. Ghafla tu fulani ametutoka. Vijana wadogo ambao walizaliwa ili wamhubiri Yesu, hawajamhubiri hata Yesu, wamekufa. Walizaliwa waimbe kwaya, hawajaimba hata kwaya, wameondoka. Ni nini kimewaondoa? Wako watu kwenye familia zao wakifikisha tu miaka 35 wanakufa, 35 wanakufa. Biblia inasema nami nikatafuta mtu katikati yao. Ili familia yenu irudishiwe furaha, irudishiwe amani, lazima Mungu apate mtu kwenu.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na kampeni ya huu mkutano, Mungu anatafuta mtu. Yesu anataka ajipatie mtu. Akikupata, akinipata, tayari ameipata familia yenu. Akipata mtu hapa Majengo, amejipatia Majengo. Mtu ambaye atasema, Bwana Yesu Kristo, niko hapa, irehemu Majengo, irehemu Iyawaya, irehemu Mbeya vijijini, irehemu Mbeya, irehemu Tanzania. Bwana akijipatia mtu, hiyo familia iko salama.
Amen.
Kama Bwana hajajipatia mtu, bado hamko salama. Mtakuwa mnasali, lakini baada ya muda fulani mnakufa bado. Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Shetani haheshimu kusali unakosali. Shetani haheshimu dini ulio nayo. Shetani haheshimu cheo ulicho nacho. Shetani anamheshimu Mungu tu. Akishaingia Mungu ndani yako, shetani anaogopa, shetani anatetemeka, magonjwa yanaondoka, ajali zinaondoka, laana zinaondoka. Kwa nini? Kwa sababu Mungu wa mbingu na nchi ameingia kwenye familia yenu.
Amen.
Anasema nami nikatafuta mtu katikati yao ambaye anasema nampenda Mungu, atamtumikia Mungu. Ambaye anasema Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, ataanza kumtumikia Mungu. Hata ishia tu kusema ninasali huko. Hata ishia tu kusema nina miaka 70 kwenye wokovu. Hata ishia tu kusema toka niokoke na mshukuru Mungu nimetimiza miaka 30. Hata ishia hapo. Vijana wadogo wanaenda kuwa wachungaji. Vijana wadogo wanaenda kushuhudia nyumba kwa nyumba. Vijana wa kike na wa kiume, wa baba, watu wazima, wote maisha yao wameyapeleka kwa Yesu.
Amen.
Hawana, miili yao imewekwa akiba kwa ajili ya Yesu.
Amen.
Wako tayari kwa ajili ya Yesu muda wote. Yesu akisema ondoka, wanaondoka. Yesu akisema rudi, wanarudi. Anasema nami nikatafuta mtu katikati yao. Mungu anatafuta mtu ambaye atamtumikia, mtu ambaye atathibitisha upendo kwa kutumika. Huyo ndiye ambaye Mungu anatafuta. Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mstari wa 31 anasema nami sikuona mtu. Kwa pale pale 30 anasema nami sikuona mtu. 31. Saidia kusoma 31.
Mstari wa 31. Biblia inasema kwa sababu hiyo,
Kwa sababu sikuona mtu,
nimemwaga ghadhabu yangu juu yao, nimewateketeza kwa moto wa hasira yangu,
nimemwaga ghadhabu yangu juu yao, nimewateketeza kwa moto wa hasira yangu.
nami nimeileta njia yao wenyewe juu ya vichwa vyao.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu alipotafuta mtu katika kijiji cha Iyawaya akakosa, alipotafuta mtu Majengo akakosa. Anasema kwa sababu hiyo ameachilia ghadhabu yake juu ya Iyawaya, ameachilia ghadhabu yake juu ya Tanzania, ameachilia ghadhabu juu ya taifa. Kwa nini? Alitafuta Mtanzania mmoja asimame akakosekana.
Amen.
Mungu akikosa mtu nyumbani kwenu, madhara hayataondoka kwenu. Mungu akikosa mtu Iyawaya, madhara hayataondoka Iyawaya.
Ili Bwana aondoe madhara ya Iyawaya, ili Bwana aondoe laana ya Iyawaya, ili Bwana aondoe magonjwa hapa Majengo, lazima apatikane mtu ambaye atasimama mahali palipobomoka. Lazima apatikane mtu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wakitenda dhambi, Bwana anaachilia adhabu. Kwa nini? Amekosekana mwombezi, amekosekana mtu wa kutubu kwa ajili yao. Lakini watu wakitenda dhambi akapatikana mwombezi mmoja, Mungu anasamehe.
Amen.
Anasema nikatafuta mtu kati yao, alipokosa anasema amemwaga ghadhabu yake juu yetu, ili rehema za Mungu zije, ili ndugu zako waanze kuishi tena, ili ndugu zako waanze kustawi tena, ili ndugu zako wafanikiwe tena, ili Majengo iabudu tena katika roho na kweli. Lazima Mungu apate mtu.
Amen.
Akikosa mtu, watu wakinywa pombe wanapitilizia huko huko, wanakunywa pombe wanapitilizia huko huko, wanakufa. Watu wakienda kuzini wanapata virusi vya ukimwi. Watu wakienda kuroga wanadondoka huko huko, wanateguka na mikono na miguu. Lakini akipatikana mwombezi mmoja, watu wanaenda kunywa pombe, Bwana anataka waadhibu. Amesimama mwombezi anasema, Bwana warehemu, hawajajua, wasamehe, hawajajua, wasaidie, hawajajua. Bwana anasema ninawaacha kidogo, ukaweke mkutano wa injili ili wasikie ya kwamba wanachokifanya ni machukizo kwangu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nami nikatafuta mtu katikati ya watu wa Iyawaya, nikatafuta mtu Majengo, nikatafuta dada mmoja. Ni Mungu anasema, Yeremia 5 anasema pigeni mbio huko na huko, nendeni katika mitaa yote ya Majengo, nendeni katika njia za Yerusalemu, muone kama yuko mtu mmoja, kama yupo mmoja awaye atendaye kwa haki, atafutaye kwa haki, muone kama sitausamehe huo mji. Bwana akipata mmoja anasamehe mji.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nami nikatafuta mtu. Alipokosa mtu, mabaya yaliyotupata ni kwa sababu Mungu hajapata mtu. Watu, dini zetu zimepata watu, madhehebu yetu yamepata watu, lakini Mungu hajajipatia watu. We mwenyewe ni shahidi, unasema umeokoka. Tukisema tuombe dakika 2 ni nyingi, ila unasema umeokoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimekutana na warokole wanakuuliza, hivi kunena kwa lugha ni lazima? Wa Pentecost, kunena kwa lugha ni lazima? Unasema, huyu vipi tena? Jina la Bwana libarikiwe. Yesu asifiwe. Maombi, watu wanasema wameokoka, hawaombi. Wanasema wameokoka, hawasomi neno. Biblia wanazikuta kanisani, wanaziacha kanisani. Walionazo wanazo za kutembelea. Wao wasomi Biblia. Wewe ni shahidi wa maisha yako. Mara ya mwisho umesoma lini Biblia? Tukisema tuombe, unaweza kuomba kwa dakika ngapi? Mtu wa Mungu mmoja nikamwambia, unaomba dakika ngapi? Namshukuru Mungu mchungaji. Siku hizi Mungu amenisaidia sana. Naomba dakika 5. Kidogo nianze kucheka, nikasema nitamvunja moyo. Nitamvunja moyo mtumishi. Nikasema umejitahidi lakini ongeza kidogo. Sawa. Leo watu wanasema wameokoka, wanalala jioni hawaombi, wanaamka asubuhi hawaombi. Ila wanasema wameokoka. Maisha ya mlokole ni maombi. Maisha ya mlokole ni neno. Ili tuseme umeokoka, lazima ule chakula kinaitwa neno la uzima. Kila siku unasoma neno, kila siku unaomba, ombeni bila kuacha. Leo ni sifa tu, ni wasifu tu. Mimi ni mchungaji, mimi ni askofu, mimi ni mtume, mimi ni nabii, mimi ni mwinjilisti, mimi ni mwalimu, mimi nina miaka 30 kwenye wokovu, lakini hamjui Mungu hata chembe. Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu anatafuta mtu. Na kama utanielewa jioni ya leo, Yesu anaacha na wewe. Yesu anaacha na wewe. Jioni ya leo Yesu anaacha na wewe. Hii sauti ni Mungu anakutafuta. Hii sauti ni Mungu anaacha na maisha yako.
Amen.
Na mkutano huu Bwana ameuandaa kwa ajili yako. Amesema zamu yako mchungaji Makunja, nenda kaa siku 6, nataka nipate mwombezi wa ile familia. Nataka nijiinulie mtu Iyawaya, nataka nijiinulie mtu Majengo, nataka yule aliyeokoka aimarishwe. Ndio maana natumia muda mrefu kukufundisha neno, kwa sababu najua ya kwamba umeshaokoka, lakini shida yako hujamjua Mungu bado.
Yesu asifiwe.
Amen.
Nisaidie kufunika macho yako. Nataka tumwamini Yesu kwa pamoja. Nataka tumwamini Yesu kwa pamoja. Biblia inasema nami nikatafuta mtu katikati yao atakayelitengeneza boma. Nataka unisaidie kitu kimoja tu kabla hujafunika macho yako. Nimesema ufunike macho. Nataka usogee hapa mbele kidogo. Sogea hapa mbele kidogo. Mwamini Mungu tu, sogea hapa. Nipate zamu ya kuomba na wewe kidogo. Usogee tu hapa mbele. Mwamini Bwana Yesu, usogee hapa mbele. Unaweza kusogea. Yesu amekupa uzima, Yesu amekupa miguu, sogea tu mbele. Kwa dakika chache tu kabla hatujamaliza mkutano wetu, pate zamu ya kuomba kwa ajili yako. Unaweza kusogea tu, sogea tu kidogo. Ukifika hapa mbele, funika macho yako. Nataka niombe kidogo kwa ajili yako.
Ibakarade Bakarando
Funika macho yako kidogo. Nataka tumtazame Bwana Yesu kidogo.
Entaragadu
Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu, ninakubariki peke yako. Ninaliadhimisha jina lako peke yako. Fadhili zako ni za milele. Uaminifu wako unadumu kizazi hata kizazi. Kutokea zamani, Bwana Yesu Kristo, umeikuza ahadi yako kuliko jina lako lote. Haufananishwi wewe, haulinganishwi wewe. Njia zako ni tofauti na zetu, mawazo yako ni tofauti na yetu. Hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Jemedari, hakuna kama wewe Elohim, hakuna kama wewe Adonai. Baba yetu, katika jina la Yesu, katika hili sisi nasi tumelifahamu pendo, katika hili sisi nasi tumelifahamu pendo, ya kwamba ulitupenda ukamtoa mwanao wa pekee Yesu Kristo aje atumike kwa ajili yetu, aje atumike kwa ajili yetu. Na jioni ya leo katika jina la Yesu Kristo, neno lako linasema tena liko tumaini kwa mti uliokatwa, ya kwamba unaweza ukachipuka tena. Liko tumaini kwa mti uliokatwa, ya kwamba unaweza ukachipuka tena. Roho Mtakatifu mwema, mwalimu, mshauri na mfariji, asante kwa ajili ya watoto wako hawa wa kike na wa kiume. Asante kwa kila mahali ambapo sauti imesikiwa. Bwana Yesu Kristo mfalme, tunajua kuwa unalo kusudi jema, tunajua kuwa una mpango mzuri, tunajua kuwa unatuwazia mawazo mema, mawazo ya amani, kutupa tumaini katika siku zetu za mwisho, kutupa tumaini katika siku zetu za mwisho. Roho Mtakatifu, tunajua ya kwamba unatuwazia mema, tunajua hivyo, tunajua hivyo, tumejua hata sasa katika uweza na mamlaka ya jina la Yesu. Ndio maana tunakurudishia sifa, heshima na utukufu. Tunarudisha sifa, heshima na utukufu. Zamu hii na nafasi hii, zamu hii na nafasi hii. Roho Mtakatifu mwema, asante kwa sababu unalo kusudi jema. Asante kwa sababu unatupenda, na asante kwa sababu umekufa kwa ajili yetu. Asante kwa sababu uko tayari kutuinua, kututoa chini, kutupandisha juu, kutoka utukufu hata utukufu, kutoka heshima hata heshima, kwa jina la Yesu. Naomba niulize swali hili sasa. Kama yuko mtu hajampa Yesu maisha yake, kama hujampa Yesu maisha yako, nyoosha mkono. Hujaokoka na unasema natamani na mimi nimpe Yesu maisha yangu, unyooshe mkono, niombe kwa ajili yako sala ya toba. Kama haujaokoka, niulize hili swali na unasema nataka nimpe Yesu maisha yangu, unaweza ukanyoosha mkono wako. Amna. Kama yuko mgonjwa, kama uko hapa unauma, nyoosha mkono.
Kama yuko mgonjwa hapa, nataka niombe kwa ajili yako. Kama hamna, naomba sasa tufunike macho, nihitimishe kwa maombi. Baba yetu.